Umeonja, mrefu umeonja, mweupe umeonja, mfupi umeonja, chinene chibonge umeonja. Sasa Mungu akupe taipu hivi. Kuna mtu ukimuuliza hapa, katika zile amri kumi ni amri gani hujaivunja mama? Atakwambia namsubiri Musa mwingine aje, Mungu ampe amri nyingine mpya, new commandment. Nyingine zote nimezivuruga, nimezivunja zote, nasubiri amri nyingine mpya zije. Umekuwa jogoo, jogoo wa kijiji, jogoo wa mtaa, unajiita wewe ni jogoo, unapanda kila mtetea. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaelewa? Unaelewa? Beberu la mtaa. Haleluya. Kwenye ndoa sasa, 0 minus 0 plus 0 is equal to
0.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mwanaume kalia, mwanaume simamia ukucha, baba simamia ukucha. Hey! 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 Ikikamatwa hii unabaki kuwa mwanaume kopo. Ukimkuta naongea propaganda nyingi, mkute ndani, mkute ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sema nyota yangu ya mamlaka ninaifungua, ya kibali ninaifungua kwa jina la Yesu.
Nyota yangu ya mamlaka ninaifungua, ya kibali ninaifungua Kwa jina la Yesu.
Pembe yangu ya kibali ya mamlaka ninaifungua kwa jina la Yesu.
Pembe yangu ya kibali ya mamlaka ninaifungua Kwa jina la Yesu.
Na wamama ni hivyo hivyo, wamama ni hivyo. Dada, habari, nataka nikuone. Mimi sitaki, sitaki. Ele, ele, ele. Mimi sitaki bwana. Ele. Anachimba shimo tena anaingia chini. Shimo azidi kwenda huko, anang'ata kucha, vidole vinaisha, kwamba nini? Hataki kujisimamia. Wesi unajikuta umeolewa na matango pori, mtu asiyefaa, kwa sababu amekamata akili yako, anajua kutumia jimba lako la mamlaka. Unajikuta huwezi kujisimamia kama mama, huwezi kujisimamia kama binti. Unashangaa binti ameolewa na mtu nivuta bangi, ni levi, yaani alieleweki. Ukiuliza ulimpataje, alikuja hivyo kwa ananuka bangi, si kama ameanza katikati, alikuja hivyo hivyo. Kimba la mamlaka la kujisimamia wewe kama wewe, kujiamulia maamuzi wewe kama wewe, limekamatwa. Sema nalifungua kwa jina la Yesu.
Fungua Kwa jina la Yesu.
Mzee wako alikuwa akipenda binti mdogo wa nyumba ya mtu, ana uwezo. Shimo la tewa ni gereza. Inaitwa amesahau. Imekamatwa, imekamatwa pembe ya mamlaka, pembe ya mamlaka imekamatwa. Yaani kuna mtu hata kama akiona polisi wow, hawa si mwanajeshi, ni polisi tu, makanju, yaani ni kanju, mkojo umempita. Hii mama yangu sio mwizi, lakini mwoga. Baba mtu mzima, ndevu zote anazo, meno 12 yote anayo, ndevu zote nini anazo, za magharibi, kaskazini mpaka na kusini, zote ndevu anazo, lakini muoga. Mpaka akilia ndani, mama nenda, mama wewe nenda tu, nenda. Eh, mama wangu Yesu, toka toka, eh mama, eh, ni mwanaume, ni mwanaume, lakini muoga. Ufungu wa kitanda ni mdogo, lakini ataingia, ataingia, atatosha na kitambi chake chote anaingia. Mama maskini anachukua na maji.
Aliyepewa na Mwamposa ya upako ya Katoliki na aliyopewa na padri, ushindwe, ushindwe wewe, ushindwe wewe, nimekuona wewe, ushindwe, ushindwe, ushindwe. Haleluya, haleluya. Paka akitulia, mzee atoka, yuko wapi? Nishike shati, nishike shati. Ilikuwa tafuta panga ufunguni, kumbe alikuwa anajificha. Haleluya. Ni mwanaume kwenye ndoa ni kama paka aliyenyeshewa mvua. Ni mwanaume lakini kwenye ndoa ni kama simba aliyenyeshewa na mvua ya kiama. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka yake yamefungwa. Naongea kwa habari ya pembe ya mamlaka. Pembe ya mamlaka ikifungwa, hata wewe mwenyewe ujikubali, huoni kama unaweza, huoni kama utapenya. Majaribu yakikupiga, kanisa naacha. Pembe ya mamlaka imekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui unaelewa? Wanaume wengine wako watu wamekaa. Wako hapa. Tukiita wanaume wote, tupo baba. Fire, fire. Nyumbani. Nyumbani kwenye ndoa. Kuna wanaume wanawake wengine wanafaa tuwape suruali zetu hizi. Nini inaitwa? Hii. Tanzania tunaita suruali, sasa nyinyi mnamaanisha vingine hii.
Trouser.
Trouser hii. Kuna wanawake bora tuwape trouser. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wako hapo kila mahali zero. Kwa mke wako zero. Yaani mwanamke anakuzidi hata wewe. Mwanamke anapambana, analisha watoto, anasomesha watoto, anang'ang'ana jua lake, mvua yake, wewe upo tu. Kila siku kubadilisha channel. Leo sola imefikia wapi? Sola imefikia wapi? Huu mchezo wewe unanibamba, unanigusa kunako mtima. Utaibiwa, utaibiwa. Watampata watakaoweza kumtumia, utabaki unalia. Zimezaa magimba 12 ya nyota. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, pembe tano za nyota zimezaa magimba 12 ya nyota. Hakuna nyota 10, hakuna aina 13 za nyota, hakuna magimba 15 ya nyota. Yako magimba 12 ya nyota. Utasikia kuna mtu ana nyota ya nge, kuna mtu ana nyota ya punda, kuna mtu ana nyota ya samaki, kuna mtu ana nyota ya ng'ombe, kuna mtu unaambiwa kwamba ana nyota ya simba ndani yake, ana nyota ya mzani, yaani mzani ambao una balance huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiongea hivyo inakupigia calculation siku uliozaliwa, wakati uliozaliwa, majira uliozaliwa, tarehe uliozaliwa, mwaka uliozaliwa. Ndani na juu, ukianza kupiga hizo calculation za nyota, unajua huyu nyota yake ni samaki, nyota yake ni punda. Kwa hiyo wakianza kudili na zile pembe tano za nyota, maana yake wanafunga magimba 12 ya nyota. Lazima ujue ni silaha gani alizonazo, ana jeshi lenye uwezo wa kiasi gani, ana mitutu ambayo inaweza kupiga maili ngapi. Huyu adui inayemfuata ana kikosi cha wanaoenda kwa miguu ni kikosi cha namba ngapi? Je, wenye vifaru, wenye mitutu mikubwa, wenye magazine, wenye SMG, je, wanazo ngapi? Ukishajua unajipima na wewe silaha ulizonazo. Je, nikianza vita nitamwangusha ama nitaanguka? Lazima upate maarifa.